Mambo vipi? Nipo na mchezaji wa Simba Ladack Chasambi ambaye leo tutafanya naye mahojiano kusikia maisha yake ndani ya Simba na maisha yake ya soka kiujumla. Chasambi, mambo vipi?
Poa kaka.
Uko vizuri?
Vizuri kabisa.
E bana, kwanza mimi nimefurahi sana kupata nafasi ya kuongea naye. Wewe ni mmoja wa wachezaji ambao mnafanya vizuri sana Tanzania. Sasa naomba uwaelezee vijana safari yako wewe ya soka mpaka ulipofikia hapa Simba, ulianzaje? Kote ulikopitia mpaka umefikia Simba.
Nilianza kucheza tu mtaani kama wanavyocheza wachezaji wengine wadogo ambao wanaishi makwao. Pia nilikuwa nacheza mtaani kama hao ambao wanaishi huko nje mtaani makwao, na mimi nilikuwa nimeanza hivyo. Nikaanza kucheza mpira huko. Nafikiri ndo nikaanza kupata support sasa hata ya wale wa mablaza wa mtaani na nini. Unajua mtu anakuambia bana unajitahidi fanya hiki fanya hiki kwa kuna watu walikuwa wananisupport ambao walikuwa wanaweza labda kununulia viatu, labda jezi nini. Yeah.
Ndio.
Baada ya hapo sasa ndo sababu nilikuwa nacheza huko nasoma. Kwa mpira nilikuwa nacheza kidogo afu shule sana, kwa sababu hamna mzazi ambaye atakubali yani kwa kipindi kile tunacheza akakupa nafasi kubwa sana kwenye michezo kuliko shule.
Ndio.
Kwa hiyo michezo ilikuwa kidogo afu shule ndio ilikuwa sana. Kwa hiyo nikatoka baada ya kumaliza shule nikaenda kusoma tena Mwanza shule ambayo nilikuwa nimepata, nilikuwa nasoma kule Alliance, nilikuwa nacheza sasa na mpira.
Ndio. Ndio. Nasoma.
Nilikuwa na mpira na kusoma. Baada ya kutoka Alliance nikaja Mtibwa. Mtibwa nikacheza under 20 misimu miwili.
Mm.
Msimu wa kwanza sikucheza, nilikuwa sipati nafasi. Nikakaa msimu mzima. Msimu wa pili nikaja nikacheza, na msimu wa tatu.
Mm.
Nikawa na msimu wa pili nilipocheza nikacheza ule ule msimu ulivyoisha nikaja nikapata nafasi ya kucheza senior.
Ndio.
Nikamalizia ligi mpaka tukabaki kwenye ligi ule msimu wa pili. Msimu wa tatu nikacheza mashindano ya under 20 yalivyoisha, nikaenda sasa senior moja kwa moja.
Ndio.
Nikaanza tena kucheza ligi mpaka dirisha dogo, ligi kuu. Baada mpaka dirisha dogo ndo nikapata nafasi ya kuja Simba.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana pale ulivyokuwa Alliance wazazi wako walikuwa wanakusupport. Ilifika kipindi yani wakaanza kukuruhusu kabisa uende kucheza mpira.
Nilivyokuwa Alliance sasa ilikuwa hapo tayari nishatoka kwa wazazi sasa hapo nilikuwa niko yani sijitegemei, yani nilikuwa kuna mtu sasa nilikuwa nakaa naye ambao amenitoa kwa wazazi wangu, alinichukua yeye kama yeye akawa sasa amejitolea yani kuishi na mimi.
Unajitegemea. Ndio.
Yeah. Ndio nikaenda kule. Alafu pia ilikuwa lazima wanisupport kwa sababu kule nilipoenda Alliance ilikuwa yani tuseme ni mpira ndio umenipeleka kule, yani nimepata nafasi ya kwenda kusoma kule kwa sababu ya mpira.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa Mtibwa Sugar ni timu ambayo tuseme ndio imekukuza. Kati ya Mtibwa na Alliance ipi imekukuza?
Naweza kusema zote zimenikuza, lakini nimekaa sana Alliance kuliko Mtibwa.
Okay. Kuliko.
Alliance nimekaa miaka mingapi? Kama miaka 4 hivi nafikiri. Kama sio 4 5, sababu nilienda na shule kabisa.
Okay.
Yeah, baada ya kutoka kule sasa, nimetoka kule kwa sababu tayari nishamaliza shule.
Mm.
Nimetoka kule ndo nikaja Mtibwa.
Mm.
Yeah. Na Mtibwa nako nikakaa kama miaka mingapi? Kama miaka 3.
Ndio. Sasa maisha ya ndani ya Simba of course najua ni tofauti na Mtibwa, si ndio? Au kote ulikopita. Sasa nataka nijue Simba labda utofauti wake uko wapi, tofauti na huko nyuma ulikopita.
Utofauti wa Simba na nilipopita. Ukishasema Simba kaka, wanazungumzia timu kubwa Tanzania. Yaani timu kubwa ambazo ni Simba, Yanga, Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo huwezi kufananisha Simba na nilipopita, japokuwa nilipopita pia ni timu, lakini Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ni sawa nimecheza Mtibwa, Mtibwa ilikuwa inacheza level moja na Simba.
Mm.
Lakini hata mazingira tu ambao unaishi Simba tofauti na ambao utakuwa unaishi Mtibwa.
Mm.
Yeah. Hata kipato utachokipata huku tofauti na ambacho utakuwa unapata Mtibwa.
Matamanio yako ni kupata mafanikio gani na Simba?
Matamanio yangu makubwa sana, natamani siku moja nije kuvaa medali ya ligi kuu. Haijalishi hata yani sawa nikiwa na Simba, nikiwa na timu yoyote ambayo nitacheza, lakini natamani kuja kuvaa medali, yani nishinde ligi au ni yani nivae tu medali na timu.
Mm. Okay.
Yeah. Hata ya mashindano makubwa nini.
Yeah.
Ulifunga goli lako la kwanza katika ligi ya mabingwa msimu uliopita, si ndio? Yeah. Ile tukio wakati linatokea kwako wewe limekuwa na impact gani ama furaha ilikuwa ya kiasi gani?
Nilikuwa na furaha kubwa kwa sababu kwanza ndo mchezo wangu wa kwanza, yani toka nianze kucheza mpira ndo mchezo wangu wa kwanza mkubwa. Sijawahi kucheza mchezo mkubwa kama ule. Nimepata dakika chache, naweza nikasema dakika chache pia ni nyingi, hizo hizo dakika ambazo mwalimu amenipa nimeenda kufunga, na nimefunga goli. Yani goli, yani tulikuwa tayari tuna magoli mengi, lakini nimeenda kuongezea ushindi timu yangu. Kwa hiyo nilikuwa na furaha kubwa sana kwa sababu nilijisikia vizuri sana, nisiwezi kuelezea kwa sababu ni mchezo mkubwa, yani mechi ilikuwa na watu wengi, nimecheza kwenye mashabiki wengi, uwanja mkubwa, level ya timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo nilijisikia vizuri sana sababu zile mechi huwaga naonaga tu kwenye TV, sikuwahi kucheza. Kwa hiyo mara yangu ya kwanza nacheza afu nafunga, lazima nijisikie furaha kama binadamu.
Ndio.
Yeah.
Kwa Simba, nani ni mshauri wako? Mtu ambaye anashare na wewe mawazo, anakushauri katika jinsi ya kuishi, jinsi ya kucheza, kuwa na mafanikio katika soka. Nani unaweza kumtaja?
Yani kwa kiongozi au nani?
Iwe kiongozi au mchezaji au yeyote.
Kaka mimi bana, mimi mtu wangu ambaye tunapiga sana story ni mtu ambaye ni rafiki yangu ambaye tunalala pamoja. Japokuwa tunaongea na kila mtu tunaongea, tunapiga story na nini na nini, lakini mtu ambaye naweza nikakaa tunaongea sana ni Abdulrazaki.
Hamza.
Abdulrazaki, na labda kwa upande wa kiongozi ni mtu ambaye tunapiga story. Naongea na Toby, naongea na watu wengi, tunaongea, tunapiga story vitu vingi na Messi, yeah, ndio tunaongea. Messi ndo anaweza akanipigia simu ananiambia hivi 1 2 3, kwa sababu ni kama ndugu, yani kama kaka yangu, yani ananipigia simu muda wote, akisikia tatizo hili 1 2 3 ananipigia, tunaongea nini, yeah. Messi na Abdulrazaki naweza nikasema ndo watu ambao watu wangu wa karibu kwa ndani ya Simba, lakini japo kuwa kuna watu wengine wananipigia labda nyumbani, yeah.
Sawa, tumeona msimu huu kumekuwa na ushindani kidogo kwenye timu. Wameongezeka wachezaji kadhaa ambao wanacheza nafasi yako. Unauzungumziaje ushindani wa msimu huu?
Ushindani ni ule ule tu, ushindani upo, ushindani mkubwa na tunashindana, sio kwamba hatushindani. Kikubwa tu ni time. Sio ni mimi tu ambaye sichezi, ni wachezaji wengi ambao hawapati nafasi na wamekuja hapa wanataka kucheza. Na timu ina wachezaji wengi, inapofikia swala la mechi wanahitajika kucheza wachezaji 11. Kwa hiyo hilo ni swala la muda tu. Nafikiri sio kitu yani cha kusema eti ndio kinikatishe tamaa au labda kinitoe mchezoni au labda ni nini, hamna. Kuna maneno tu mengi yanaongeleka, hayo ni maneno tu. Lakini kwenye swala la kupata nafasi ni swala la muda. Wachezaji tuko wengi na sio mimi tu ambaye sichezi, wachezaji wengi hatuchezi. Lakini ni naamini muda ukifika mimi nitapata nafasi nitacheza. Kwa kikubwa tu nafasi inapokuja niifanyie kazi ile nafasi. Sio nikae nje alafu nikija kupata nafasi nikawa tena watu wakapata tena majibu ya kusema bora alikuwa acheze. Kwa hiyo mimi nafikiri tu hilo swala la kucheza ni swala la muda tu. Ni kupambana mazoezini, kufanya mazoezi. Ipo siku mwalimu atasema mchezaji yule anafaa acheze mechi hii, nitacheza na nitacheza kama mchezaji wa Simba.
Okay.
Yeah.
Yeah, wewe ni winga mzuri sana. Vipi kwenye soka duniani, nani anakuvutia katika mawinga duniani au hapa hapa Tanzania? Tuanze labda na Tanzania.
Kwa Tanzania winga ambaye ananivutia yani sana kwa mchezaji mzawa Idi Kipagwile, Idi Nado, ni wachezaji ambao Lianga, ni wachezaji ambao ni hata kipindi wao nafikiri wao wameanza kucheza ligi kabla yangu.
Ndio.
Nikikaa hivi kwenye TV nikiwa naangalia hivi najifunza vitu vingi kupitia wao. Yaani Idi Kipagwile, Idi Nado na Lianga ni wachezaji wazuri sana.
Ndio. Kwa duniani?
So kwa duniani sasa hivi ndio utazungumzia Vini, Rodrigo, Mbappe, ni wachezaji wazuri.
Okay. Kwa huwa unaangalia skills zao na unajitahidi kucheza kama wao.
Siwezi kujitahidi kucheza kama wao kwa sababu Mwenyezi Mungu ana, yani vipaji viko tofauti tofauti. Yani mimi siwezi kumuigizia mchezaji jinsi ya kucheza, nitakuwa napotea kwenye uhalisia wangu. Lakini ninapoenda kumwangalia mtu ambaye naona tunashabiana kucheza, ndio naweza nikachukua vitu baadhi kwake. Yeah, kwa mfano kama nikimwona mchezaji labda ana kasi, anakimbia, ana dribble, anapiga, nikiona na mimi nina type ya uchezaji ule, Kwa hiyo nitaangalia kitu gani yeye anacho mimi sina, ndo nitakichukua, lakini mimi siwezi kujibadilisha eti nikacheza kama Jude na wakati siwezi kucheza hivyo. Kwanza nitakuwa natoka kwenye utaratibu wangu. Lakini nikiona mchezaji ambaye tunashabiana kucheza, alafu kuna kitu anacho cha ziada mimi sina, nitakifanyia kazi, lakini sio kwenye mechi, mazoezini. Kwenye mechi ni yani mechi iko straight, yani ni kwenda pale kupata matokeo, ni kufanya kitu kupata matokeo. Lakini mazoezini ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo nitakifanyia kazi mazoezini mpaka nitakakiweza. Nitakapokiweza, nikiona kitanisaidia mimi na timu yangu, nitakifanyia kazi pia kwenye mechi. Nikiona hakina msaada naachana nacho.
Yeah. Sasa labda ikiwa unawafahamu vizuri wachezaji wa Simba, umekuwa huu msimu wa pili, si ndio? Labda nikuulize, ukiangalia timu ya Simba mchezaji gani ana kasi kuliko wote?
Mchezaji ambaye ana kasi kuliko wote. Kibu.
Kibu Dennis.
Yeah. No. No. Kwa sasa Nouma.
Valentino.
Yeah, Nouma ana kasi kuliko wote.
Okay, na mchezaji ambaye ana staili nzuri zaidi ya nywele?
Timu yetu bwana. Nafikiri wengi kwa sababu wana mitindo, kuna Awesu, Kibu, Nouma, au yani wengi wengi tu wanabadilisha. Nafikiri kina Chemaloni style zote ziko sawa.
Okay. Na ambaye ana staili nzuri ya mavazi, mitindo ya mavazi?
Kwenye mavazi nampa kula yangu mwanangu Duchu, Duchu. Duchu ko sawa kabisa.
Duchu Kameta.
Yeah.
Ana shemeji anamsaidia sana kuvaa, anamchagulia mavazi mazuri.
Hiyo nje na mimi sijui kitu. Mimi namuona tu akija hivi namuona mwanangu kapendeza, namsifia, anapendeza.
Mazoezini anaye mwenye juhudi zaidi mazoezini ni yupi?
Juhudi mazoezini kwa mchezaji? Hapana, wote tuna juhudi, wachezaji wote, kwa sababu tunafanya mazoezi saa wote.
Wote.
Labda nje huko, juhudi tuangalie nje huko kama kuna mtu anafanya mazoezi peke yake peke yake, hiyo ndio juhudi. Lakini tukija hapa swala la timu tunafanya wote sawa. Wote tuko serious.
Mchezaji ambaye unahisi akistaafu anaweza kuwa kocha kati yenu ni nani?
Hey, Mzamiru.
Mzamiru. Ndo na sio kocha.
Anaweza akawa kocha.
Mchezaji anayependa kuimba kwenye timu yenu?
Duchu.
Duchu.
Yeah.
Na mchezaji mcheshi zaidi kuliko
Joshua.
Mutale.
Mutale, Fabrice. Yeah.
Okay. Kuna ambaye anapendwa zaidi na kocha, kipenzi cha kocha?
Hapana, mwalimu anapenda wachezaji wote. Wote kabisa.
Anayejua zaidi kucheza mziki?
Mziki Karabaka.
Saleh Karabaka.
Anajua sana kucheza mziki.
Na ambaye hajui kabisa kucheza?
Mimi mziki siwezi kaka. Siwezi kucheza mziki.
Sawa sawa. Eba, mnaelekea mchezo wa dabi. Unauzungumzaje kwanza huo mchezo? Alafu pili unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo?
Na uzungumzia mchezo kuwa utakuwa mchezo mzuri na mchezo mgumu, kwa sababu mchezo ule ni mchezo wa pointi 3. Yaani ambao unahitaji matokeo mazuri kwa upande wetu na kwa upande wao pia, lakini mimi naamini kwa upande wetu ndio tunahitaji matokeo zaidi kwa sababu tunataka kuwa mabingwa msimu huu. Kwa mashabiki tu wajitokeze kwa wingi waje kutusupport ili tuweze kufikia lengo la Simba. Yeah.
Bana Ladack Chasambi, mimi nakutakia kila la heri msimu huu na timu yenu ya Simba kiujumla. Nashukuru sana na labda nikupe chance pia kwa mashabiki wako, maana una mashabiki wengi binafsi. Yeah, mashabiki wako unawaambia nini kuhusiana na wewe msimu huu? Unawaahidi nini?
Asante kwa mashabiki zangu tu nawaahidi kwamba wasichoke, yani kuna siku moja watakuja kufurahi zaidi. Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Asante kaka.